Refresh.
It's a fresh Friday and tupo na One Incredible on Refresh, na straight up ni kwamba imekuwa ikizoeleka wasanii wa hip hop kuwa na muonekano fulani hivi wa kigumu tofauti na wasanii wenye kufanya R&B na aina zingine za muziki, but siku hizi kama imebadilika. Tumeona hata moja kati ya wasanii wa hip hop hapa Bongo, Zaiid, kwenye ngoma yake ya Picha ndani kule ameonekana kidogo na muonekano tofauti. Kwa baadhi ya watu wanachukulia kama ni njia moja ama nyingine inayovunja miiko ya muziki wa hip hop. Kuna ukweli juu ya hili?
Ukweli kabisa, binafsi yangu as an MC ninaweza nikawa nina kitu fulani nina feel, lakini nikiwa kama artist nimeelewa kwa nini kafanya vile kutokana na mahadhi ya mziki ambao ameufanya. So sometimes you need to keep up appearances, na mi naelewa hivyo kwa sababu hata nilipoiona mimi ile video ni kabla watu wote hawajaiona, na at the time nilimcheck nikamwambia, oya, nimeona kitu fulani ndugu yangu, imekuwaje? Akaniambia, da, hiyo nilifanya kwa ajili ya video. Na nilipokuja kukutana naye nikakuta amenyoa. Akaniambia, yani nilivyotoka tu kwenye ile issue nikakata. Kwa hiyo I understood kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya kazi na mazingira ya kazi yalimbidi afanye vile. Ni kweli kwamba hip hop is real and it's reality, lakini on the basis ya kwamba kama One The Incredible nitaamua kufanya wimbo ambao sio wa hip hop, haimaanishi nimeacha hip hop. Kwa hiyo ule wimbo ambao sio wa hip hop, kutokana na mazingira ya kazi inabidi ni uishi. At the end of the day wanakwambia entertainment is show business. Kwa hiyo you show, you sell. Sitegemei labda kama kuna mtu ana bilioni 2 ameniwekea mezani, paka rangi tu kitu gani? Bilioni 2?
But apart from that, imekuwa ikionekana kwamba kuna ugumu wa kufanya kazi na mwanamke, especially ikija kwenye swala la entertainment industry and especially as an artist manager. Sasa kwa upande wako One Incredible, umekuwa ukionekana na management mpya recently na ndani yake pia kuna a lady manager. Tueleze experience yake, ugumu unakuwa upo wapi? And haya masuala ya kwamba watu wanahisi kuna mahusiano zaidi ya kazi, unaweza kuaddress vipi?
Well, all in all, naweza nikasema everything with my management is strictly professional. Kwa sababu leo nimeweza kuja na Maggie tu, lakini wapo ma brothers kama kina Jeff, wapo kina brothers kama Yusuf na management ya watu wasiopungua watano, lakini hatuwezi kufanya kila interview tukawa tunaenda wote. Every once in a while naweza nikaenda na mtu, sometimes naweza nikaja mwenyewe. So me basically everything I do with my management is strictly professional, haivuki hapo.
Kama dereva bila leseni. I know you wanna do it, let's do it kama kitenzi. Look, see shorty, we could do this one time. You could get my number ili tujuane sana weekendi. She asked her how to put it on my time. She asked if she could pull up anytime. She asked her how to put it on my mind. I say, shorty, put it on me like it's mine.
Just put it on me, put it on me, ay, ay.
Refresh.